Tunakukaribisha msikilizaji, ambapo tutakuwa na uchambuzi maalumu unaojikita nchini Tanzania kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli.
Naam, Lilian Mtono, uchambuzi wetu wa takriban saa nzima unatuama kuangazia kinachoendelea katika taifa hilo la Afrika Mashariki, na miongoni mwa hayo
Watanzania wamlilia Rais John Pombe Magufuli na kiongozi wa upinzani Zitto Kabwe asema nchi haipaswi kuwa na ombwe kufuatia kifo cha rais huyo.
Tumepoteza rais, lakini katiba yetu iko wazi. Nafasi ya urais haipo, haiwezi kukaa kwenye ombwe.
Na Wazanzibari nao vile vile wamlilia kwa uchungu wakikumbuka uchapakazi wa Rais John Pombe Magufuli.
Tumefiliwa sana.
Sasa ni msiba mkubwa kiasi ambacho tumechanganyikiwa, na hasa akiwa mwenyekiti wetu na pia akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepokea kwa majonzi makubwa.
Na msikilizaji, utasikia pia maoni ya Mohamed Khelef hapa DW idhaa ya Kiswahili kuhusu vipi hasa Rais Magufuli anavyoiacha Tanzania.
Kwa haya na mengine mengi, kaa nasi. Kama tulivyokuahidi, mjadala wa vipi makamu wa rais wa Tanzania anapaswa kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo umeanza kushika kasi licha kwamba katiba nchini humo inaeleza bayana hatua zinazopaswa kufuatwa iwapo rais aliyoko madarakani ataachia madaraka kwa sababu mbalimbali ikiwamo kifo. George Njogopa amekuwa akifuatilia mjadala huo na hii hapa ni taarifa yake.
Katiba inasema kwamba rais aachiapo madaraka kwa sababu ya aina yote ile, makamu wake ataapishwa kuchukua nafasi hiyo, na mara baada ya kufanya hivyo atajadiliana na chama chake cha siasa kwa ajili ya kumteua makamu wa rais. Na wakati ambako taifa likiendelea na maombolezo ya kifo cha Rais John Magufuli aliaga dunia Jumatano jioni, kinachosubiriwa sasa ni kwa namna gani makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atakula kiapo cha kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vyovyote vile, Tanzania itakuwa imeingia katika rekodi nyingine kwa kuondokewa na kiongozi wa nchi akiwa bado madarakani, na itaandika historia mpya kwa kuwa na rais wa kwanza mwanamke tangu ilipoanza kujitawala mnamo mwaka 1961. Ingawa wengi wanaojadili swala hili la makamu wa rais kuchukua nafasi ya urais kamili wanafanya hivyo kwa kuzingatia mwongozo wa kikatiba. Hata hivyo, baadhi yao wanajikuta wakiingia katika mtego wa kushindwa kufafanua bayana hatua zinazopaswa kufuata. Baadhi ya wataalamu wa sheria wanasema kwamba katiba imetoa mwongozo unaoeleweka inapotokea tukio kama hili la kuondokewa na kiongozi mkuu wake wa nchi. Mwanahabari wa siku nyingi na msomi wa sheria Deodatus Balile anasema katiba ya nchi imeweka bayana muda ambao makamu wa rais anapaswa kuapishwa kuwa rais kamili tangu rais aliyekuwa madarakani kuachia wadhifa wake huo.
Kwa hiyo tutegemee ndani ya saa 24 au 48 Mama Samia ataapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutapata jina la mteule. Na kwa sababu Mama Samia anatokea Zanzibar, huyo mteule wa makamu wa rais ni lazima bara, ambaye ni mshirika katika serikali ya muungano ambayo kuna Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hiyo haina utata, na Tanzania kwa kweli iko wazi, iko kwenye katiba hii, zipo kwenye mitandao, zipo kwa kila mtu.
Tanzania kwa sasa iko katika maombolezo ya siku 14 huku wananchi wake wakiendelea kusubiri kujua jinsi taratibu za mazishi ya mpendwa wao Rais John Magufuli aliaga dunia akiwa amekaa madarakani kwa miaka 6. Rais Magufuli alionekana hadharani kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Februari 27 wakati alipokuwa akimwapisha katibu mkuu kiongozi mpya Dr. Ali Bashir kufuatia kufariki dunia kwa katibu mkuu kiongozi wa awali John Kijazi ambaye aliaga dunia Februari 17. Lakini kabla hapo Rais Magufuli alionekana hadharani mara kadhaa ikiwemo katika matukio ya uzinduzi wa daraja jipya la juu eneo la Ubungo na kituo cha mabasi ya kimataifa eneo la Mbezi Luis.
Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Naam, Lilian, huyo ni George Njogopa, na inaonyesha kwamba mjadala kuhusu nani, muda gani makamu wa rais ataapishwa Kuwa rais unaonekana unaendelea huko Tanzania.
Na unaendelea haswa, Saumu, ni kweli kabisa, na tunatumai haya yatapita salama kabisa bila matatizo yoyote.
Tunataraji hivyo msikilizaji. Basi huko Tanzania na katika jiji la Dar es Salaam hasa wamepokea kwa mshtuko na simanzi kubwa taarifa za kifo cha Rais John Pombe Magufuli ambaye alijipambanua kama kiongozi wa wanyonge, akijinadi kama mtu aliyetaka haki kwa matabaka yote ya watu nchini mwake. Na mwandishi wetu Hawa Bihoga amepitapita katika mitaa mbalimbali ya jiji hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kulitangazia taifa juu ya kifo cha Rais John Magufuli, na shuhudia bendera zimeendelea kupepea nusu mlingoti kila kona, ikiwa ni ishara taifa limepata msiba wa kiongozi aliyowakilisha takribani watu milioni 55. Hisia za majonzi zilizosongwa na maswali tele yanayokosa majibu ya moja kwa moja ndiyo yanatawala katika fikra za wengi. Hii ni kutokana na enzi za uhai wa kiongozi huyo aliyetazamwa kama mfano barani Afrika kujiweka karibu na watu wake, hasa wale aliowataja kuwa ni wanyonge. Katika soko la kimataifa Kariakoo, shughuli za kiuchumi zinaendelea, hazipo katika hali yake ya kawaida. Kila mmoja anatumia teknolojia kufuatilia kila kinachoendelea kuhusiana na msiba huu wa kitaifa. Wanasema wamepata pigo
Moyo wangu una masikitiko makubwa sana, sijui itakuwaje, lakini Mungu mwenyewe atajua namna gani aweze kutupatia kiongozi mwingine ambaye ni imara, ambaye anajali Watanzania kwa ujumla. Zaidi ya yote, namwomba Mungu aendelee kututia nguvu katika kipindi kigumu cha masikitiko makubwa sana.
Ameacha alama kubwa sana, bado ameacha miradi mingine inaendelea mikubwa tu. Ni mtu wa kumwombea Mungu amlaze mahali pema peponi.
kubwa. Wananiambia walizisahau zama za kukimbizana baina ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga na wanamgambo wa jiji. Hii ni kutokana na mwenda zake Rais John Magufuli kuwarasimisha wafanyabiashara katika maeneo waliokubaliana, hivyo kupata mapato yao kwa amani.
Kwa kweli Dr. John Pombe Magufuli ni mtu ambaye ni mtetezi wa wanyonge. Hivi hata sisi kwa tukio hili ambalo la umauti wake linatusikitisha sana na ni pigo kubwa sana kwetu sisi ambao wajasiriamali wadogo wadogo na kwa taifa zima kwa ujumla, licha ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Na kweli tupo wananchi wake, tulikuwa tunafuata riziki zetu kama hivi, maisha yanaendelea, lakini kifo chake yeye kweli kimetuhuzunisha kwa Tanzania mzima.
Mbali na wananchi kuelezea hisia zao za majonzi, kadhalika viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani vimemtaja hayati Magufuli kama kiongozi aliyetekeleza wajibu wake kwa juhudi kubwa yenye kuleta maendeleo ya nchi. Kimesema chama cha ACT Wazalendo kupitia kiongozi wake Zitto Kabwe, ambaye mara kadhaa alihoji hadharani habari za afya ya rais. Wakati chama cha wananchi CUF kikihairisha shughuli kadhaa za kichama na kuungana na wananchi kuomboleza kwa siku 14, kimempambanua Rais Magufuli kama mtekelezaji wa maono ya kupambana na ufisadi ambao ulishuhudiwa kuipora nchi maendeleo, kadhalika kuweka uwajibikaji kwa watendaji wa serikali. Hadi sasa Watanzania wamesalia katika utulivu huku wakisubiri taarifa zaidi za msiba, ikiwemo taratibu za kiserikali kutoa heshima za mwisho pamoja na kumpumzisha mpendwa wao. Kwake tumetoka na kwake tutarejea. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Haya, tunashukuru sana Hawa Bihoga kwa ripoti hiyo. Hakika Saumu, ni msiba mzito
Ni msiba mzito na siku 14 za kuomboleza. Bila shaka Watanzania watakuwa na mambo ya kufanya kwa ajili ya kumkumbuka kiongozi wao.
hakika. Basi tukibakia kupata na kusikia Watanzania wanasemaje, tuelekee sasa huko Dodoma. Wananchi mbalimbali wameendelea kumlilia kiongozi huyo kwa kueleza namna ambavyo watamkumbuka kwa yale aliyoyasimamia wakati wa uhai wake. Suala mojawapo ambalo wananchi wa kawaida wanasema ni kutimiza sera ya kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi. Mwandishi wetu kutoka huko Deukaji Makomba anayo ripoti kamili.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na idhaa hii ya Kiswahili ya DW, wakazi katika maeneo mbalimbali jijini Dodoma wamesema kuwa wataendelea kumkumbuka hayati Rais Magufuli hasa kutokana na kuthubutu kwake kwa kufanya miradi mikubwa mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo pia kutimiza ndoto ya kuhamishia makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma. Wamesema kuwa hatua ya kulifanya jiji la Dodoma kuwa makao makuu ni kitu ambacho wananchi wa Dodoma wataendelea kumkumbuka nacho, kwani viongozi waliopita walishindwa kutimiza ndoto hiyo iliyoasisiwa na rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere. Kadhalika, wananchi hao wamesema kuwa Rais Magufuli alikuwa mtetezi wa wanyonge, wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga, huku akipambana na viongozi wazembe, mafisadi, wala rushwa na akijipambanua kuwa mlinzi wa mali asili za Tanzania, ambapo katika moja ya hotuba zake aliwahi kusema kuwa Tanzania ni nchi tajiri, ila iligeuzwa kuwa shamba la bibi kwa baadhi ya viongozi kujilimbikizia mali.
Kwa jina naitwa Emmanuel Mno, naishi hapa makao makuu Dodoma. Kwa ujumla, kifo cha rais wetu kimetusikitisha sana, kwa sababu hasa sisi wakazi wa Dodoma alitufaa sana, kwa sababu suala la kuhamia makao makuu Dodoma lilikuwa la muda mrefu, lakini baada ya kuja tu muda mfupi aliamua na ikatekelezeka. Kwa hiyo sisi tutamisi sana na tunamwombea Mungu ampe heri.
Naitwa Sabrina Sajiro, mkazi wa Dodoma mjini. Kwa kuondokewa na John Joseph Pombe Magufuli, kwa mimi kama mama mjasiriamali imeniuma sana. Katuwezesha mpaka sasa tuna kipato, tunaweza. Ametutengenezea jiji letu, amesimamia wajasiriamali. Kwa hiyo inatuuma sana kwa kifupi. Tunamwomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutupa subira, awajaze moyo viongozi waliobakia wengine, nazidi kuwatia nguvu.
Naitwa Lightness Mtei, ni mkazi wa Dodoma, nafanyia biashara maeneo ya Independence Majengo. Nimepokea kwa masikitiko kwa sababu katika awamu yake ya uongozaji alitetea sana sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo hatuna imani kama atakayekuja bado ataendelea kututetea.
Tangazo hilo la msiba wa Rais Magufuli lililotangazwa jana usiku na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan limewashitua watu wengi, hasa kutokana na siku za hivi karibuni kuwepo na maswali kutoka kwa watu tofauti tofauti wakihoji Rais Magufuli alipo baada ya kutokuonekana hadharani kwa muda. Katika hatua nyingine, taarifa zilizotufikia hivi punde zinaeleza kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai atazungumza na waandishi wa habari majira ya saa 7 mchana kwa saa za Afrika Mashariki kuhusiana na msiba huo. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Haya, tulikuwa Dodoma Saumu, na bado naona tunaendelea kusikia maoni ya Watanzania.
Bado tunaendelea kusikia vilio, majonzi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, lakini wakati huu labda tuangalie huko visiwani Zanzibar ambako mwandishi wetu Salma Saidi anatuarifu kwamba Wazanzibari wamezipata taarifa za kifo cha Rais John Pombe Magufuli ikiwa ni mwezi mmoja kamili, Lilian, baada ya habari za kifo cha kiongozi mwingine muhimu Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais Zanzibar. Na mwandishi wetu huyo basi ametuandalia mengi zaidi. Anasema hayati Magufuli anaombolezwa visiwani humo kwa hisia mchanganyiko.
Tumefiliwa sana.
Sasa ni msiba mkubwa kiasi ambacho tumechanganyikiwa, na hasa akiwa mwenyekiti wetu na pia akiwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tumepokea kwa majonzi makubwa, kwa sababu alikuwa mtekelezaji, rais mtendaji.
Ni Jumatano ya tarehe 17 ambayo haitasahaulika vichwani mwa Watanzania kwa kupokea taarifa hizo za msiba ambazo zimeanza kusambaa tokea usiku wa saa 5, lakini Wazanzibari wengi wamepata taarifa hizo asubuhi, huku baadhi ya shughuli za serikali zikiahirishwa na watu kujikusanya kwa makundi kuzungumzia suala hilo. Kwa waliokuwa wakimpenda Rais Magufuli wanamzungumza kwa hisia za kupoteza kiongozi huyo na kusema kwamba amewacha pengo kubwa kwa siasa za Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono maridhiano ya Zanzibar na ujasiri wake wa kuongoza nchi.
Kwanza ni mjasiri, mtu shupavu, mtu mwenye akili, mtu aliye imara, mtu mwenye ukweli, mtu asiyeogopa, mtu ambaye anatikisha mataifa. Hayo mataifa ya duniani yote yanamtambua nani Magufuli.
Catherine Pitanao ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Pamoja na msiba huo kupokea kwa kuwaduaza, lakini wanamshukuru Rais Magufuli kwa kuwa amewafunza namna gani Tanzania ilivyo na rasilimali za kutosha.
Ametufundisha na kutuonyesha Tanzania ikoje. Hatukuwa tunajua ambavyo yeye ametuleta wamoja, alafu akatuambia Watanzania, Tanzania yenu iko hivi.
Kwa upande mwingine, waliokuwa wakimkosoa wanaona kuwa ni fursa muhimu ya kurejesha uhuru na demokrasia na uhuru wa habari ambao umenyimwa katika kipindi chake cha uongozi. Salum Vuai ni mmoja wa wachambuzi wa masuala ya kijamii.
Mimi sisemi kama rais alikuwa anavichukia vyombo vya habari. Labda maoni yangu ni kwamba nahisi alikuwa ana tahadhari kubwa na anaviogopa, sema alikuwa ni uoga, ni mwoga wa vyombo vya habari. Sasa ikizingatiwa kwamba katika baadhi ya mataifa au katika baadhi ya jamii vyombo vingi vya habari vimetajwa kuwa ni sehemu ya mifarakano, migogoro iliyowahi kutokeza.
Salma Said, DW, Zanzibar.
Naam, asante sana Salma Said kutoka huko Zanzibar. Msikilizaji, bado unaendelea kusikiliza matangazo maalum kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Lilian Mtono, naona bado watu wanaomboleza, lakini pia yako mengi ambayo watamkumbuka Rais John Pombe Magufuli bila shaka wa Tanzania.
Hakika Saumu, ni kweli kabisa, na kama tunavyowasikia Watanzania wengine hadi kwa vilio wakimkumbuka na wakikumbuka yale ambayo tayari alianza kuyatekeleza. Lakini wakati huu Saumu, tuende huko Chato ambako muda mfupi uliopita nilizungumza na mwandishi wa habari Salma Mrisho ambaye alituambia kidogo nini ambacho kinaendelea huko.
Naam.
Labda tumsikilize alafu kisha tutaendelea.
Naam.
Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini. Na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa, sio kwamba siogopi kufa.
Kumradhi msikilizaji, ilipaswa kumbe tumsikilize kwanza Dr. Magufuli kwa
Bila shaka ni moja ya kauli hizo Lilian Mtono, kama utazikumbuka, ambazo zinaonyesha msimamo wa Rais Magufuli aliyokuwa nao kuelekea ugonjwa huu wa virusi vya korona au janga kwa ujumla la virusi hivi vya korona
Ni misimamo ambayo kwa kweli ilitambulika dunia nzima.
dunia nzima, na hata vyombo vya habari vya kimataifa vingine, baada ya kutokea eti eti za yuko wapi yuko wapi, vingine viliandika mambo mengi vikiwa na vichwa vya habari vya kusisimua kweli, rais aliyeikejeli virusi vya korona na vitu kama hivyo. Lilian.
Na hata sasa bado vinazungumza.
Naam.
Basi kama nilivyokueleza hapo awali, msikilizaji, wakati huu tunaungana na Salma Mrisho aliyoko huko Chato, ambaye muda mfupi uliopita nilizungumza naye na akatuambia nini ambacho kinaendelea huko.
Yeah, kikubwa Lilian, ninachoweza kusema nilipofika hapa Chato asubuhi na mapema, kiukweli nilikuta hali ambayo sio ambayo tumeizoea kwamba watu wapo kwenye harakati mbalimbali wakiendelea shughuli. Hapana. Siku ya leo nakumbuka nimeingia Chato mjini mishale ya saa 3 asubuhi, nikakutana na vilio vya wakina mama ambao ni wafanyabiashara tu wa kawaida, wanalia kwa tukio la msiba ambalo limeikumba nchi yetu, na kikubwa zaidi wao wanasikitika kwa sababu wanasema marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli ni mkombozi wao. Kwa hiyo kilio chao ni kwamba je, atatokea mkombozi mwingine wa kuweza kuwasaidia wakina mama, vijana na wazee. Kwa hiyo kubwa zaidi, kila mtu amesikitika kiukweli. Chato imezizima, haiko kama vile ambavyo tumeizoea kuiona.
Na labda ulipata nafasi ya kuzungumza na mmoja wapo akaelezea masikitiko yake?
Nimezungumza na watu mbalimbali ikiwemo na mzee mmoja anaitwa Mzee Kaswahili. Yeye alisoma na marehemu John Pombe Magufuli, alisoma naye shule moja. Yeye kikubwa zaidi ambacho anachoweza kuzungumza ni kwamba ule ukaribu wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, jinsi gani alivyokuwa anaweza kuwaweka watu karibu, lakini pia katika harakati ambazo wao walimsaidia kumpa mawazo ya kuingia kwenye siasa, kwa sababu wanasema awali mheshimiwa hakuwa yuko kwenye siasa, lakini baada ya kumshauri mwaka 1995 akagombea rasmi ubunge na kuanza harakati za siasa. Kwa hiyo ni mengi sana wanasema, na kubwa wanachosema kwamba kumekuwa na miradi mingi ambayo imeendelea, na wasiwasi wao sasa, je, itaendelezwa? Je, wanyonge wale ambao kipindi hiki sauti zao zimesikika zitaendelea kusikika? Kwa hiyo bado wana mashaka na wanaona, je, Chato bila Magufuli itawezekana? Kwa hiyo kuna mambo mengi wanajiuliza wananchi mbalimbali.
Salma, ni kama uko katikati ya watu ama mahala ambako labda tunaweza tukapata ama kusikia maoni ya mtu mmoja hapo, inawezekana?
Ngoja nione hapa kama tunaweza kupata maoni ya hata mwananchi mmoja.
Tafadhali.
Niko na wakina mama hapa, nimewasimamisha nao walikuwa wanapita njia, naweza nikazungumza nao kuhusiana na tukio la msiba liloweza kutokea. Mama, habari za sasa hivi?
Tafadhali.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema, umepata taarifa za msiba ukiwa kwenye hali gani au ulikuwa kwenye mazingira gani?
Yaani kwanza kabisa ilikuwa ni usiku wakati ambapo makamu anatangaza tukio hili. Kwa kweli nilijisikia vibaya kiasi cha kwamba, kwa sababu huwa wakati mwingine na matatizo ya presha, nilihisi kutokwa na jasho jembamba, yaani kiasi cha kuzirai. Kwa kweli tumeumia na hatuna namna ya kuelezea.
Ningependa tu kuzungumza na Mama Neema na nampa pole sana kwa msiba.
Nashukuru sana.
Ni kipi ambacho wewe kitakukumbusha nyakati za uongozi wa Rais Magufuli?
Yaani kitu ambacho kitanikumbusha mimi moja kwa moja ni kwamba nilifurahia wakati alipotutia moyo juu ya watu kumrudia Mungu tunapopambana na majaribu na misukosuko katika dunia hii, na akaturejesha vizuri namna ya kumtumikia Mungu. Kwa kweli hilo kwangu limekuwa ni kumbukumbu kubwa sana ambayo sitakuja kuisahau.
Na poleni sana, na labda kama wanawake mtamkumbukaje Rais Magufuli?
Yaani kitu ambacho kingine tutamkumbuka rais wetu ni pale tu ambapo alikuwa kwa kweli wanawake anatupa kipaumbele, na hata wakati mwingine akitusisitiza juu ya wanawake kufanya kazi, na hususan hapa Chato kwa kweli tumepata pengo kwa wanawake, kwa sababu muda mwingi tulijitahidi ambapo tulikuwa tumelala kutokana na msisitizo wake wa sisi wanawake kufanya kazi. Kwa kweli tutia hamasa na tukaamka kufanya kazi kwa bidii, na mpaka sasa hivi asilimia kubwa ya wanawake tumeishi maisha ya kujitegemea, kufanya kazi pasipo kuwategemea wanaume.
Poleni sana kwa msiba.
Asante sana.
Haya ni Salma Mrisho ambaye niliungana naye muda mfupi uliopita akiwa huko Chato akituambia nini ambacho kinaendelea, na nilimuuliza pia baadaye kwamba nini ambacho kikubwa kinaendelea sasa baada ya taarifa hizi Saumu. Akaniambia kwamba kuna vikao vya ndani ambavyo vinaendelea kwa sasa, basi tusubiri labda baadaye kuna chochote ambacho kitazungumzwa. Lakini umemsikia huyu mama.
Nimemsikia, lakini pia nimemsikia Salma, na mojawapo kubwa ambalo amelitaja lipo miongoni mwa wasiwasi walionao wanachato ni ikiwa juhudi za maendeleo zitaendelezwa na watakaokuja au atakayekuja katika madaraka. Na hilo bila shaka lina msingi wake, kwa sababu Lilian, kama utakumbuka, miaka ya hivi karibuni zilikuwa zikipigwa kelele nyingi sana Tanzania kwamba kwa nini Chato ijengwe, kwa nini yajengwe mahospitali makubwa kule, kwa nini ujengwe uwanja wa ndege. Yalikuweko malalamiko kama hayo. Sasa wasiwasi huu pengine umetokana na hayo yaliyokuwa mengi yakiendelea.
Sasa wana hofu.
Lilian Mtono. Lakini pia msikilizaji, napenda hapa kumkumbusha kwamba katika wiki za karibuni kabla ya kutangazwa kifo hiki cha Magufuli, yalikuwepo masuala kadhaa yaliyokosa majibu juu ya afya yake.
Ndio.
Na Magufuli amefariki dunia wakati kukiwa na hisia mseto hivi sasa juu ya uongozi wake, na Amina Abubakar ameandika taarifa ambayo inahusiana na mengi zaidi kuhusiana na hayo.
Bendera nchini Tanzania zinapepea nusu mlingoti na taifa limeingia katika kipindi cha maombolezo cha siku 14 baada ya makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anayetarajiwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini humo kutangaza kifo cha Rais John Magufuli jana usiku. Samia Hassan alisema Magufuli amefariki kutokana na matatizo ya moyo. Tangazo hilo limekuja baada ya serikali kukanusha kuwa rais anaumwa, huku serikali hiyo ikiendelea kuwekewa shinikizo kuelezea wapi alipo kiongozi wa taifa baada ya kukosa kuonekana hadharani kwa takriban wiki tatu, hali iliyosababisha wasiwasi na uvumi kwamba alikuwa nje ya nchi akipokea matibabu baada ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19. Lakini tarehe 17 mwezi Machi, makamu wa rais Samia Suluhu akatangaza rasmi kifo cha kiongozi huyu aliyepewa jina la Tinga Tinga kwa jinsi alivyojipambanua kama mpambanaji dhidi ya ubadhirifu kwenye sekta ya umma. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amejiunga na viongozi wengine kutoa salamu za rambirambi kwa taifa la Tanzania. Kenyatta amesema Afrika kwa ujumla imempoteza kiongozi adhimu, huku akiamuru Kenya kuingia katika kipindi cha maombolezo cha siku 7 na bendera kupepea nusu mlingoti katika eneo zima la Afrika Mashariki. Mataifa ya Ethiopia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uingereza na Marekani pia yalituma salamu zao za pole, huku Marekani ikisema inatumai Tanzania itasonga mbele kwa njia ya kidemokrasia. Hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli alichukua madaraka kwa mara ya kwanza mwaka 2015 kama mpambanaji dhidi ya rushwa na kumpa sifa ya mtu asiyetaka mchezo na aliye na msimamo mikali. Hatua yake ya kuitanua zaidi elimu ya bure, usambazaji wa umeme katika sehemu za vijijini na uwekezaji katika miundombinu pia ilimfanya awe kipenzi cha wengi, pamoja na juhudi zake za kuimarisha sekta ya madini na kudai mamilioni ya fedha kama ushuru kutoka kwa kampuni za madini. Lakini pia Magufuli alikosolewa kwa kuongoza kidikteta, akivikandamiza vyombo vya habari, mashirika ya kiraia na upinzani, hali iliyopingwa vikali na washirika wake wa kimataifa na makundi ya kutetea haki za binadamu. Kuchaguliwa kwake tena kama kiongozi wa nchi katika uchaguzi wa Oktoba mwaka uliopita kulipuziliwa mbali na upinzani, huku baadhi ya wanadiplomasia wakiutilia mashaka uchaguzi huo kufuatia ripoti za madai ya udanganyifu na vyombo vya habari vya kimataifa kunyimwa nafasi ya kufuatilia wakiwa pamoja na makundi ya waangalizi wa kura. Hayati Magufuli ni miongoni mwa viongozi wachache duniani akiwa pamoja na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na Rais Jair Bolsonaro wa Brazil waliopuuza makali ya virusi vya korona na badala yake kugeukia tiba mbadala. Hayati Magufuli aliitisha maombi kuliko kutoa tahadhari kwa Watanzania kuvalia barakoa kabla ya kusimamisha tangazo la takwimu zitokanazo na vifo na maambukizi ya virusi hivyo nchini mnamo Aprili mwaka 2020. Wakati huo Tanzania ilirekodi vifo 16 na idadi ya walioambukizwa walifika 509.
Na msikilizaji huyo ni Amina Abubakar. Na huko Tanzania pia mito imeanza kusikika ya kutaka makamu wa rais aapishwe kuchukua rasmi uongozi wa taifa hilo baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli kama katiba ya nchi hiyo inavyoelekeza. Na miongoni mwa waliotoa mwito huo ni kiongozi wa upinzani wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe aliyesema kwamba katiba ya nchi hairuhusu nchi kuwa na ombwe la uongozi. Wakili wa kujitegemea kutoka huko Tanzania Jebre Kambole yeye anasema kimsingi Tanzania hakuna ombwe la uongozi kwa sababu makamu wa rais Bi Samia Suluhu sasa anakaimu uongozi wa nchi hiyo. Katika mazungumzo niliyofanya naye, wakili huyo amefafanua kwa kina hilo na mengine zaidi. Tumsikilize.
Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ibara 37 ibara ndogo ya 5 imetoa maelekezo kwamba iwapo kiti cha rais kinakuwa kiko wazi kwa sababu ya aidha rais amefariki au limetokea jambo lolote la kufanya kikiwa wazi, then makamu wa rais anapaswa kuwa ndiye rais wa kuapishwa kwa muda wote, muda kuanzia muda huo anapaswa kuapishwa makamu wa rais kuwa kama rais, na yeye atapendekeza jina la makamu wa rais ambaye ataenda kupigiwa kura na bunge na kuidhinisha kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977.
Katika suala hapo la muda hujaliweka vizuri, ni kwamba katika muda gani ambapo makamu huyu wa rais anapaswa kuapishwa na kuanza kazi ya uongozi wa nchi?
Ni sahihi kwamba katiba haijasema ndani ya muda gani makamu wa rais awe ameapishwa, lakini katiba inaelekeza kwamba rais anapokuwa hayupo, makamu wa rais anashika nafasi ya urais. Kwa sasa Mama Samia Suluhu atakuwa acting president mpaka pale ambapo president atakapopata uapisho kamili. Kwa hiyo mimi naamini ataendelea kufanya kazi kama rais mpaka pale atakapomwapisha. Kwa hata kama itachukua mwezi, hatuwezi kusema kwamba Tanzania hakuna rais, lakini acting president atakuwepo na ataendelea kutimiza majukumu yake kama ambavyo katiba imeelekeza.
Ni sahihi hivi sasa kumuita kaimu rais wa Tanzania Samia Suluhu?
Ndiyo, ni acting president mpaka sasa.
Sasa kuna mitazamo au hisia ambazo zinaanza kujitokeza za kuonesha kama kunaanza mito ya kushinikiza Samia Suluhu aapishwe. Ikiwa katiba haijafafanua hilo, huu wasiwasi unawezekana kuwa na msingi?
Hapana, mimi naamini katiba yetu imejitosheleza vya kutosha na inaelekeza nini cha kufanyika. Kwa hiyo swala la nani atachukua madaraka, sidhani kama ni swala ambalo tunaweza tukabishana au tukaanza kujadiliana kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa rais badala ya Mama Samia Suluhu, kwa sababu katiba imeshaweka wazi kwamba yeye ndo anapaswa kuwa rais. Na mpaka sasa ikitokea kuna nyaraka inatakiwa isainiwe kwa siku ya leo, na hiyo nyaraka inapaswa kusainiwa na rais, then Mama Samia Suluhu atasaini. Kwa hata kama tukikaa wiki mbili, wiki tatu, Mama Samia Suluhu ataendelea kufanya kazi za urais mpaka pale atakapoapishwa, ataendelea hivyo hivyo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo Sidhani kama kuna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba au kuna mtu mwingine atachukua nafasi yake. Hapana, hiyo katiba yetu imeweka wazi, labda kama mtu anataka kufanya mapinduzi au kutoheshimu katiba yetu.
Zipo sababu nyingine ambazo zinaweza vile vile kumfanya makamu wa rais asichukue madaraka. Inawezekana kukawepo sababu kikatiba.
Na kikatiba hakuna sababu nyingine ambayo itamfanya ashindwe. Mama Samia anakuwa na, ili aweze kuwa makamu wa rais lazima awe na sifa zile za rais. Kwa hiyo tunaamini alikuwa na sifa zote za kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kinachofanyika, huwezi ukasema kuna sifa anazikosa. Asingekuwa makamu wa rais kama asingekuwa na hizo sifa.
Naam, Lilian Mtono, umemsikia hapo wakili huyo Jebra Kambole ametoa ufafanuzi hapo kwamba hakuna ombwe, lakini kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba Tanzania sasa hivi iko katika uongozi wa kaimu rais ambaye ni Bibi Samia Suluhu.
Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hakuna haja ya wasiwasi.
Hakuna haja ya wasiwasi.
Basi Saumu, tukiwa tunaendelea kupita huku na kule, hebu tusikilize tena maneno au matamshi ya Dr. John Pombe Magufuli ambayo yataendelea kutukumbusha mengi aliyokuwa akiwaeleza Watanzania enzi ya uhai wake.
Mimi jukumu langu kwa ajili ya Watanzania ni kuhakikisha ninawavusha Watanzania kutoka mahali pa shida wanaenda mahali pa raha. Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja, Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole. Inawezekana kuelewa ni kugumu na inawezekana kutachukua muda, lakini baadaye siku moja watakumbuka, na mimi hilo nina uhakika. Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa, wanakwambia pengo lake halitazibika.
Maneno mazito hayo.
Ndiyo, naamini kwamba alichokuwa anakifanya kilikuwa ni kitu cha kuwasaidia Watanzania, cha kuwainua kutoka sehemu waliokuwepo na kuwapeleka katika sehemu ya maendeleo, sehemu bora. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Rais John Pombe Magufuli, na kila alipokuwa anatoa neno kiongozi huyu lilikuwa linapata msisimko wa aina yake.
Haya, Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Basi wakati huu msikilizaji, tutaungana na mwenzetu Tatu Karema ili atuambie yapi yanayovuma kwenye mitandao ya kijamii.
Naam, shukran sana Lilian. Kwa kawaida mengi huwa yanaandikwa katika mitandao yetu ya kijamii, lakini leo kubwa linalozungumziwa katika mitandao yote ni kifo cha rais wa Tanzania, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ambacho kwa kweli kimepokelewa kwa mshtuko mkubwa kulingana na maoni ambayo yametolewa na watu mbalimbali. Kwanza kabisa ni ruhusu ni nukuu marehemu John Pombe Magufuli ambayo imechapishwa na kituo kimoja cha runinga nchini Kenya. Hapa na nukuu: siku moja mtanikumbuka, na mimi naamini mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, sababu nimeyatoa maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Tusibaguane kwa vyama, dini wala kabila. Na risala za rambirambi bila shaka zimeweza kutolewa na watu wa matabaka mbalimbali duniani, nikianza kabisa na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ambaye ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala hizo kufuatia kifo hicho cha rais wa Tanzania. Johnson anasema, nimesikitika kusikia kuwa Rais John Pombe Magufuli amefariki dunia. Pole zangu kwa wapendwa wake na watu wa Tanzania. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya naye ametangaza siku 7 za maombolezo nchini humo kufuatia kifo hicho na bendera zitapepea nusu mlingoti. Kenyatta ametoa pole pia kwa Mama Janet na Watanzania wote kwa ujumla. Hapa namnukuu: nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na Kenya tunasimama imara na wenzetu wa Tanzania wenye ama kwenye wakati huu mgumu. Nimeongea na Mama Samia, nimempa pole na kumhakikishia tunasimama naye pamoja kwenye wakati huu mgumu. Naibu Rais wa Kenya William Ruto naye anasema natuma rambirambi zangu kwa familia ya marehemu Rais Daktari John Pombe Magufuli na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiongozi wa upinzani pia nchini humo Raila Odinga anasema nimepokea kwa huzuni habari za kifo cha rafiki yangu Rais John Pombe Magufuli. Yeye na familia yake wamekuwa marafiki wangu wa karibu kwa muda mrefu. Amekuwa karibu na mimi katika wakati mgumu zaidi maishani mwangu. Rambirambi zangu ziendee familia yake na watu wa Tanzania. Sijui kama bado kuna muda.
Muda mchache tu upo Tatu Karema, kama unaweza kuendelea.
Naam. Rais wa Rwanda Paul Kagame anasema tumesikitishwa na kifo cha kakangu na rafiki yangu Rais Magufuli. Mchango wake kwa taifa la Tanzania na kanda yetu hautasaulika. Rambirambi zangu kwa familia yake na watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa Rwanda wako pamoja na Tanzania wakati wa kipindi hiki kigumu.
Zimbabwe kule, rais wa nchi hiyo naye anasema natuma rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na watu wa Tanzania. Afrika inaomboleza nanyi. Na taifa jirani hapo Uganda, Museveni naye anasema nimepokea kifo cha Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa huzuni kubwa. Alikuwa ni kiongozi shupavu aliyeamini na kufanya kazi ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa kanda Afrika Mashariki. Tunaungana na Watanzania.
Tatu.
Naam,
Nashukuru sana kwa kweli, salamu ni nyingi na najua unazo nyingi kweli kweli. Basi endelea kutukusanyia, halafu tukutane tena kwenye matangazo ya jioni.
kweli kabisa.
Shukrani sana Tatu.
Asante.
Saumu, sijui, nadhani tunaweza kutoka kidogo nje ya Tanzania.
Tunaweza kutoka kidogo, nanikumbusha kwamba msemo wa Kiswahili, mtu ni mbaya anapokuwa hai na anapokufa hakika kukumbukwa ni kitu cha lazima, watu watakukumbuka, iwe ni kwa mabaya au kwa mazuri.
Ama kwa mazuri.
Ndio tunayoyaona hivi sasa, lakini tunaweza kwenda Kenya ambako Kenya imetangaza maombolezi ya siku 7 ya kitaifa kufuatia kifo hicho cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Ni kweli kabisa.
Rais Uhuru Kenyatta ameamuru bendera ipeperushwe nusu mlingoti kote nchini na kwenye balozi zake zote kuanzia leo hadi siku atakayozikwa rais huyo. Thelma Mwadzaya ametuandalia ripoti hiyo.
Kwenye taarifa yake aliyoitoa akiwa ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza maombolezi ya kitaifa ya wiki nzima kwa Wakenya wote. Kadhalika ameamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti ndani na nje ya mipaka ya nchi na kwenye balozi zote za Kenya. Bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kuanzia asubuhi hadi jua litakapotua kutokea leo hadi siku atakayozikwa marehemu Rais Magufuli. Rais Uhuru Kenyatta alisikitishwa na kifo hicho na kumtaja marehemu kama kiongozi shupavu aliyeongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuweka mbele maslahi ya Watanzania. Anaikumbuka vizuri siku alipomtembelea mamake mzazi Mama Ngina Kenyatta.
Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya. Kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na pia mimi akanialika, nikapata nafasi ya kumsalimia mamake. Nimempoteza kiongozi mwenzangu na nchi ya Kenya. Tumesimama na wenzetu wananchi wa Tanzania.
Kabla ya kifo chake, marehemu Rais Magufuli alikuwa na hudumu kwenye muhula wa pili wa kiongozi wa tano wa Tanzania. Itakumbukwa kuwa tarehe 10 mwezi wa Machi, serikali ya Kenya ilikanusha tetesi kuwa marehemu Rais Magufuli alikuwa anatibiwa nchini Kenya. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani wa ODM Raila Odinga ametuma rambirambi kwa familia ya marehemu Rais Magufuli. Raila Odinga na marehemu Rais Magufuli walikuwa wandani wa karibu na wamekuwa wakisimama pamoja kwenye shughuli za kifamilia na binafsi. Mjumbe huyo wa Umoja wa Afrika AU anawatolea wito wa Tanzania kudumisha amani hasa katika kipindi hiki cha kubadili madaraka. Raila Odinga anaugua baada ya kuambukizwa COVID-19 siku chache zilizopita. Je, Wakenya wanahisia zipi baada ya kupokea taarifa hizo za kifo cha marehemu Rais Magufuli? Baadhi niliozungumza nao walikuwa na haya kusema.
Jina langu naitwa Husna. Ningependa kuwatakia Watanzania pole kwa msiba waliopata kwa kufiliwa na rais wao ambao wamekuwa wakishirikiana na kumsikiliza kwa dhati.
Ametumia urais wake kusaidia wale maskini wa Tanzania. Tunalia sote. Majina yangu ni Hassan Wanini, mkaazi na mwananchi wa Kenya.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama cha upinzani cha Amani Musalia Mudavadi ametiwa huzuni na kifo hicho na kuwatakia Watanzania amani wanapomwenzi kiongozi wao aliyepambana na rushwa na kuufanyia kazi uchumi wa taifa hilo. Makamu wa rais wa Kenya wa zamani na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alituma rambirambi zake na kuwaombea Watanzania katika kipindi hiki kigumu. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Haya, alikuwa ni Thelma Mwadzaya na ripoti hiyo. Umemsikia Rais Kenyatta, Saumu,
Nimemsikia ameshamaliza yote.
akizungumzia pia mahusiano yao yaliyokuwepo wakati huo. Basi tukitoka huko Kenya tunaelekea sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako tunaarifiwa kwamba kifo cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli kimewagusa pia raia wa taifa hilo, nchi hiyo ikiwa inapakana na Tanzania upande wa magharibi. Kutoka katika mji wa Bukavu, mwandishi wetu Mitima de la Chance alitutumia ripoti ifuatayo.
Tangu jua lilipochomoza, wakazi wa miji ya Bukavu na Uvira kwa mfano wamesahau kwanza shida za nchi yao kama vile ukosefu wa usalama mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sasa wanaulizana na kuzungumza kuhusu kitu kimoja tu: Kifo cha Rais Magufuli. Theodil Bulabula ni mkazi wa Bukavu, anashuhudia kile alichompendea Magufuli bila hata kumuona kwa macho.
Nililie japo mi simufamie, mi namujua vile ni presida wa Tanzania. Nilisikia kuzunika sana kuona mtu kabambi saa ule, mtu mzuri, mtu wa maendeleo. Hapa Bukavu samwa tunafanyaka miza, tunasema batukopeshe kwanza Magufuli akose na sie atatushimamishia inchi. Magufuli tutamulia sana sana sana, hata kama niko Mkongomani, lakini ndalia Magufuli mpaka kufa kweli.
Upande wa wanasiasa, habari hii pia ya kifo cha Magufuli inazungumziwa kwenye mtandao wa kijamii Twitter. Magavana Théo Ngwabidje wa Kivu Kusini na Zoe Kabila wa mkoa wa Tanganyika waliwapa pole raia wa Tanzania na kumsifu hayati Magufuli kama rais aliyepaswa kuigwa mfano. Robert Kazaroho ni kiongozi wa chama cha kisiasa cha CPPD mjini Bukavu, anaelezea pia masikitiko yake.
Yaani kinatuumiza kwa kweli, na ni vita vya kisiasa dhidi ya Afrika, kwa sababu Peter Nkurunziza, John Magufuli wote walipinga jambo la COVID-19 na wote wamefariki katika njia zisizoeleweka, tena njia zile zile. Tunadhani ya kwamba ni vita ambavyo vimepangwa tu na walioleta COVID.
Rais John Pombe Magufuli alikosolewa unyanyasaji wa uhuru wa vyombo vya habari katika nchi yake, lakini hata hivyo wanahabari wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walizidi kumpenda tu. Bertin Mungombe ni miongoni.
Kila mtu anakuwa na vizuri na vibaya vyake. Kweli hiyo ilikuwa kibaya kimoja cha Magufuli. Ni kweli alinyanyasa haki yetu kama wapasha habari, lakini kazi ambayo alifanyizia nchi yake nawaza ni mfano mzuri kwa wengine wa rais wa Afrika kuangalia na kufanya kama yale ambayo alikuwa anafanya.
Pamoja na kutoa pole kwa Tanzania, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamewataka raia wa Tanzania kuungana wakati huu mgumu, na wanamtaka Bi Samia Suluhu anayetarajiwa kuapishwa kuwa rais mpya hivi karibuni kuzifuata nyayo za John Pombe Magufuli katika kuiendeleza Tanzania. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.
Nam, asante De La Chance kutoka huko Bukavu ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika ripoti hiyo wapo ambao wamezungumzia vile vile suala hilo la kuonekana kwamba alikuwa rais ambaye aliwakandamiza kwa namna fulani waandishi wa habari. Katika maoni ya mwandishi wetu hapa DW Mohamed Khelef anasema hivi: kama kuna kiongozi ambaye ataendelea kukumbukwa muda mrefu na Watanzania wa kizazi cha sasa, basi ni John Pombe Magufuli. Na kumbukumbu hizo zinaelemea pande zote mbili, uzuri na ubaya. Basi na kumsikiliza katika maoni yake hayo, hii hapa taarifa.
Rais Magufuli anaondoka akiwa ana wengi wanaomkumbuka kwa dhati kabisa ya kile wanachoamini uongozi mzuri na wa aina yake. Lakini pia anaondoka akiwa na wengi wanaoamini kwamba rais huyo alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 61 mjini Dar es Salaam alikuwa na uovu wa kupindukia. Hofu isiyoelezeka na mapenzi yasiyohojika ndilo eneo ambalo lilitawala vyema zaidi kuliko vile alivyoweza kuitawala mipaka ya taifa lake kubwa kabisa la Afrika Mashariki. Waliompenda walimpenda kikweli kweli, na waliomchukia walimchukia kikweli kweli, na wote walikuwa na sababu zao. Kwa waliompenda, rais huyo aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2015 kwa ushindi mdogo wa chini ya asilimia 60 ya kura. Alikuwa mfano wa malaika aliyetwa kwao kuliokuwa taifa lao ambalo lilishapotea njia kwenye rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Sifa hii ndiyo aliyotaka daima atajwe nayo na ndiyo aliyoipiga kampeni kuelekea Oktoba 2015. Ingawa ushindi wake haukuwa mkubwa sana panapohusika ushindi uliokuwa umezoeleka na CCM, lakini ulimtosha sana kumkusanyia nguvu alizozitamani naye akazitumia apendavyo. Magufuli akaitumia vyema taasisi ya urais kujenga Tanzania aliyoitaka mwenyewe. Neno Tanzania ya Magufuli likawa la kawaida sana kutamkwa naye mwenyewe na wateule wake ndani ya serikali na chama chake, na kwa hakika alimaanisha hivyo. Staili yake ya kutawala ilikuwa ni amri mkononi, na mara kadhaa akajidhihirisha kama mtatuzi wa changamoto kubwa kubwa na ndogo ndogo kwa kasi ya papo kwa papo. Ilikuwa jambo la kawaida sana kwake kufika sokoni kwa mfano na kuamuru papo hapo mkurugenzi wa manispaa alilalamikiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo aondoshwe mara moja, au kutoa pesa kwenye begi lake na kumpa mwanamke alilalamika kwamba biashara zake za maandazi zimefilisika. Siasa hizi za umashuhuri alizipenda na zilimpenda, akaishi nazo ndani yake, nazo zikamfuata alipo. Ilifikia wakati wananchi walikuwa wanakusanya matatizo yao yote makubwa ya kiasi na madogo na kumsubiri aje yeye tu atatulie. Kwenye kiwango cha juu pia Magufuli alitajwa na kuhusishwa na maamuzi makubwa ya ujenzi wa miundombinu kama vile mradi wa reli ya kati, bwawa la umeme la Stiegler's Gorge, madaraja ya juu jijini Dar es Salaam na pia umaliziaji miradi mikubwa mikubwa iliyoanzia kwenye tawala za nyuma na ambazo naye alikuwa sehemu yao, akishika nafasi mbalimbali kwenye baraza la mawaziri la Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, na Jakaya Kikwete wa awamu ya nne. Mahali fulani niliuita uongozi wake kwenye eneo hili kwamba ni uchumagu. Lakini kuna upande mwingine wa Magufuli ambao haukuwapendeza na kwa hakika hasa uliwachukiza wengi. Huu niliuita na bado nauita magokrasia, yaani mfumo wa utawala ambao unafuata matakwa ya Magufuli peke yake, hata kama matakwa hayo ni kinyume na katiba, sheria, kanuni na utamaduni wa nchi na za kimataifa. Na kwenye hilo Rais Magufuli alikuwa na mifano mingi mno kiasi cha kwamba kwa wengi hiyo ilikuwa ndio sura yake halisi. Rais ambaye angeliamuru watu wa kike waliopata ujauzito wasiruhusiwe kurejea masomoni baada ya kujifungua, hata kama hilo ni kinyume cha katiba ya nchi na matamko ya kimataifa ambayo nchi imesaini. Alikuwa rais ambaye angeliamuru vyama vya upinzani visifanye mikutano, mikusanyiko wala maandamano baada ya uchaguzi hadi msimu wa uchaguzi mwingine, kinyume kabisa na matakwa ya sheria ya nchi na utamaduni wa siasa za kidemokrasia. Alikuwa rais ambaye angeliweza kupuuzia itifaki ya kimataifa kwa vita dhidi ya janga la virusi vya korona na kuwataka wasaidizi wake wote wafuate utaratibu huo alioweka yeye, na ikawa hivyo. Ni rais alisimamia nchi iliyopita chaguzi mbili wa baraza ya miji, vijiji na mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020 ambazo zote zinatajwa kwamba hazikuwa huru wala hazikuwa za haki. Matokeo yake ni kuwa amekifanya chama chake cha Mapinduzi CCM kuwa mfano wa chama kimoja pekee cha kisiasa ndani ya Tanzania kikiwa kinahodhi zaidi ya 90% ya ofisi za umma. Ndiye rais ambaye alijaribu kadiri alivyoweza kuifanya Tanzania isiwe sehemu ya ulimwengu ulioizunguka, ikitofautiana takriban jirani zake wote katika jambo moja ama jingine, iwe kibiashara ama kisiasa. Huyu ndiye Magufuli ambaye kwa wengi ndiye sasa anayewaaga na kuiwacha nchi katika hali kama ilivyo, inayojaribu kujiinua kiuchumi, lakini iliyorudi nyuma sana kisiasa. Kwa kila hali alikuwa muumini wa siasa za hamasa zilizomfanya apendwe kwa kiwango kile kile ambacho alichukiwa.
Haya, umemsikia Hello.
Alikuwa Mohamed Khelef huyo na maoni yake hayo. Na Lilian, kwa taswira inavyoonekana kwa mujibu wa ripoti tulizozipokea hapa, mitandao ilivyoonyesha, ni namna ile ile ambayo Mohamed Khelef ameieleza hapo kwamba taswira mbili, kuna Watanzania ambao hivi sasa wana majonzi makali kutoka ndani ya mioyo yao wakimlilia kiongozi huyo, lakini upande wa pili wako vile vile ambao wanatabasamu, na kundi hili ni la watu ambao walihisi au walimuona Magufuli kama mtu katili, kiongozi aliyekandamiza, kiongozi aliyeuondoa kabisa uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na kadhalika.
Ameielezea.
Kwa hiyo hisia zimepitiliza kila upande.
Ndio hivyo. Kila upande na kila mtu ana mitizamo yake. Tunakukaribisha.